Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Happy New Year. May 2025 be full of God's blessings upon you. Na hivi sasa Oga Obinna ameweza kuwashangaza wengi baada ya kushare message kwenye ukurasa wake wa social media, na akaenda mbele na kuadvise management ya Dem wa Facebook. Hii ni baada ya 2024 tuliweza kuona kwamba Oga Obinna waliweza kuungana na kuanza kupiga kazi pamoja na Dem wa Facebook na wakaform their show ambayo ilikuwa inaitwa The Weekly Show KE, ambayo iliweza kubamba sana na kuweza kucapture attention ya Wakenya na kufanya Dem wa Facebook na Oga Obinna kupendwa kweli kweli, na hii show ikakuwa so popular. Na hata baada ya show kuwa popular iliweza kulete hali tofauti kwa mafans wa Dem wa Facebook na kwa mafans wa Oga Obinna ambao walijitokeza na kuanza kuwaforce kuwa pamoja, hata baada ya wao kuweza kujua kwamba kitu ambacho walikuwa kifanya ni kwamba it was just pure business, na ikaweza kuleta hali ya mshiki mshiki baada ya Oga Obinna kutokuwa able kuattend birthday ya Dem wa Facebook, ikaweza kuleta hali ya kizungumkuti pale, na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba Oga Obinna ni kana kwamba amemdump Dem wa Facebook. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba kuliweza kuwa na postponement ya The Weekly Show. Wakasema haya basi, ona sasa, hii inamaanisha Obinna hamtaki huyu mtoto wetu. Na pia kutia kidonda zaidi ni kwamba wakati ambapo Dem wa Facebook alikuwa akitoka Dubai, Oga Obinna alienda mbele na kusema hatomwendea Dem wa Facebook, na ikaweza kutia kidonda zaidi kwa mafans ambao walijawa na ghadhabu sana, na ikapelekea Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba alikuwa busy ndiposa hakuweza kuattend hapo JKIA kumchukua Dem wa Facebook. Na hizi fununu za kutengana kwao ziliweza kutulizwa wakati ambapo Oga Obinna alienda mbele kwenye ukurasa wake social media na kuintroduce Dem wa Facebook kama mke wake officially. Hizi speculation zilitulia kidogo, lakini kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakichibuka na kufanya Oga Obinna na Dem wa Facebook kustop kufanya kazi pamoja. Na hivi leo Oga Obinna kabla mwaka uishe alienda mbele na kushare message about how the management ya Dem wa Facebook wanafaa kulearn from 2024 mistakes na kudo better huu mwaka wa 2025. Dem FB management is 2025. The mistakes done in 2024 are lessons. Learn from them and do better. A lot of people will be watching now that you are full autonomy. Make her shine, make her great, manager pragmatically and logically, not emotionally. Consult more from the ones who did it before you. There's no monopoly of ideas. Manage the business, the brand, not the person, and learn the art of discernment between the two. Happy New Year, Dem wa Facebook. Ukiangalia vyema kabisa hapa, Oga Obinna ameenda mbele na kutoa maneno ya wasia katika management ya Dem wa FB, na pia alienda mbele na pia kuweza kuambia mafans wa Dem wa FB wazidi kumsupport na waendelee kumcriticize positive na waache kuingilia sana brand yake, ionekane kwamba hao ndio kusema katika brand yake, kufanya kampuni ambazo ana work closely to them ziweze kuhofia na kuweza kumtenga na pia kukataa kufanya kazi na yeye kwa kuhofia kuwa attacked na hao mafans. Guys, what's your comments about this?